Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi an'ama ala almuslimina bini'mati suluki walmujahadati fi sabilillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin wa qudwati ahli alhaqqi wa manarati as-sairina alqasidin. Amma ba'd. Allahumma salli wa sallim ala nabiyil karim nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma za ziada Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tena tunaendelea na kitabu chetu tukiwa katika hadithi ya 6 ukurasa nambari 42. Bila kusahau, ndugu mtazamaji, tunakukumbusha na kukuhimiza kuzisoma hadithi na kuzihifadhi, kwa sababu kuna faida kubwa sana ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezieleza. Leo hatutoweza kurudia faida hizo, lakini tunaenda moja kwa moja katika hadithi ya 6 ambayo hii ameieleza Abu Huraira vile vile. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amwe radhi, huyo amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, inna dina yusru, hakika ya dini hii, kwa uhakika hii dini ni nyepesi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipopewa dini hii ya Uislamu, sheria hizi, utaratibu huu, kwa kulinganisha na utaratibu wa dini nyingine, kulinganisha utaratibu wa nyumati nyingine zilizopita, Mtume akaiona dini, utaratibu wa dini aliopewa yeye ni mwepesi. Akasema kuambia maswahaba nasi pia, inna dina yusru, hakika au kwa uhakika dini ni nyepesi. Uislamu umekuja kuondoa uzito katika kila jambo. Nitatoa mfano. Kipindi hicho nyumati zilizopita, kama akina Nabii Musa alayhi salam, wakati wakitakiwa kutubu, toba zao zinakuwa tofauti na sisi. Wanazuoni wanasema toba yetu sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukishafanya kosa, kwanza kupatikane ikhlau, kujiondosha kwenye lile kosa. Pili, kuazimia kutorudia kwenye lile kosa. Tatu ni kujuta kwa nini ulifanya. Ukifanya haya mambo matatu, Mwenyezi Mungu yuko open kabisa kukusaidia, kukusamehe. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubieni kwa Mwenyezi Mungu toba ya kweli kweli, toba ya kujitoa kwenye makosa yenyewe.
Lakini wenzetu waliopita, ikiwemo watu wa Nabii Musa na wengine, toba zao ilikuwa ni kujiua, yani kwa yale makosa waliofanya basi wauane au wajiue, maana yake ndiyo Mwenyezi Mungu atawasamehe. Naikumbuka aya katika Suratul Baqara aya nambari 54, Allah anasema akiripoti maneno ya Nabii Musa alayhi salam wakati alivyokuwa anawaambia watu wake. Anasemaje Allah? Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum innakum zalamtum anfusakum biittikhadhikum al-ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum ila akhiri aya. Mungu anasema kumbuka pindi aliposema Nabii Musa kuwaambia watu wake, hakika nyinyi mmeshadhulumu nafsi zenu, mshamkosea Mungu wenu kwa kumwabudu nani? Kwa kufanya ibada ya kumwabudu ndama wa ng'ombe. Fatubu ila bariikum, sasa tubieni kwa Mungu wenu. Na toba yenyewe akasema faqtulu anfusakum, ziueni nafsi zenu, maana yake uaneni, piganeni, muungane. Sasa leo umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam toba yao wao ni kuazimia kutoingia kwenye kutorudia lile kosa, kujitoa kwenye kosa na kujuta kwa nini walifanya. Mtume akasema inna dina yusrun, hakika ya dini kwa uhakika ni nyepesi. Wala yushadda dina ahadun illa ghalabahu, na kamwe hatoichukua mtu dini kwa mabavu isipokuwa itanshinda. Ukawa na hamu sana ya kuswali kwamba mimi sasa hivi sasa ndo niliacha, nilikuwa siswali, sasa nataka niswali. Utakiwi kuswali usiku wote, yaani siku zote unaswali. Ndio akasema fala tasumu daima, msifunge siku zote. Wala taftiru daima, na wala musile siku zote. Siku zingine fungeni, siku zingine muwe munakula. Wala yushada dina ahadun illa ghalabau, hato ichukua mtu dini kwa mabavu, kwa mbwembwe, kwa nguvu sana, isipokuwa atashinda. Wala mutakiwi kufunga siku zote, fala tasumu daiman, wala mutakiwi kula siku zote. Mara fulani munafunga siku fulani, siku nyingine mnakula. Wala tusallu kathiran fi llaili daima, na wala msiswali sana usiku kila siku. Na hapa hasa wale ambao wameoa au mlowaoa, wana wakati wanataka kucheza na nyinyi, kuongea na nyinyi, kufurahi nanyi. Wakati wengine wanaume mara nyingi mpo makazini. Sasa wanawake wakishawapokeeni wake zenu, ndio wanataka kutumia muda huo wa usiku, kwa sababu ni muda uliotulia. Upatikane siku una swali, siku nyingine unalala. Hata kuna kipindi nilipata kusimuliwa na historia hiyo, masimulizi hayo ni ya watu, na mimi sitomtaja mtu hata mmoja, ila kwa sababu ni kisa ambacho kina mazingatio nitakitaja. Wakati mwingine watu wazima na wao, yani wazee, wanapenda kuoa wale viwali viwanawake vidogo vidogo, au kuwaoa wale ambao wako chini zaidi ya kiumri kuliko wao. Sasa hiyo pia inategemea na we mwenyewe uko fiti kiasi gani.
Usije ukaoa bikira ya kuwa unajijua wewe tayari uko alama za hatari, yaani siku yoyote taa nyekundu zitawaka, zitakuziwia usiweze kupita katika barabara. Nadhani tutaelewana. Sasa yupo mzee mmoja alioa, aliyomuoa hakuwa bikira, alimuoa mtu ambaye hamuwezi, manake yeye muda wa taa zishakaribia. Alichokuwa anakifanya baada ya kuoa, usiku ukifika, baada ya kula, yeye anaswali tu usiku, kila akiinuka anasema mimi sasa ninaitaka akhera tu, nafanya kazi kwa ajili ya kumtaka Mwenyezi Mungu anisamehe na anipe pepo yake. Akienda akimgusa na usiniguse na udhu, usiniguse na udhu. Sasa hapana, lazima kuna wakati usiku masiku fulani ufanye ibada, wakati mwingine ulale, kwa maana ya kutekeleza haki za watu. Wala tusallu kathiran fi llaili daima, wala musiswali usiku siku zote sana. Wala tatrukuha daima, na wala musiache kuswali siku zote. Siku nyingine swalini, siku nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutaka kwenye hii dini tuyafanye mambo kwa wastani, kwa viwango vya kati na kati, ili tukifanya hivyo tutakuwa na nafasi ya kudumu kuendeleza hayo mambo. Ndipo katika hadithi nyingine alipata kusema ahabul amali mada wa ma alaihi sahibuhu wa inqala, tendo ambalo linapendeza zaidi ni lile ambalo dawama alaihi sahibuhu, amedumu katika hilo jambo mwenye kufanya jambo hilo, wa inqala, hata kama litakuwa ni chache, hata kama ni dogo. Akasema fasadidu, tekelezeni mambo kwa usahihi. Inna dina yusru wala yushadda dina ahadun illa ghalabahu. Fasadidu, tekelezeni mambo kwa usahihi, ndio tafsiri yake. Wakaribu, nafanyeni kwa wastani. Waabshiru, na kuweni na furaha kwa malipo yake mtakayopata. Wastainu bilghadawati ay ghadawati warauhati, na utumieni kama msaada muda wa usiku, muda wa asubuhi na jioni katika kufanya mambo ya kheri. Ay wa shay'in min ad-dulja, na sehemu ya usiku utumieni kuwa kama msaada muda wa asubuhi na jioni kufanya mambo ya kheri. Wa shay'in min ad-dulja, na sehemu ya usiku utumie kufanya mambo ya kheri muda huo. Wataalamu wanasema safari usiku inakuwa ni nzuri sana. Ardhi usiku inakuwa ni imejifunga, imejikusanya, na ardhi mchana inatanuka. Kwa hivyo sehemu ya kwenda masaa 2 mchana, usiku unaweza kuona saa 1:30 tayari, kama ni usafiri wa gari ushakata, kama ndege imetembea sehemu kubwa sana. Kwa hivyo, kwa vile wakati huu wa usiku una nafasi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka nafasi hiyo pia tuitumie. Kuna wakati kuna kuyaendea mambo ya kheri usiku kwa vipando au miguu, tumieni wakati huo pia. Ndugu zangu, dini ni nyepesi, na mtu yeyote atakayechukua dini kwa mabavu, atayechukua dini kwa nguvu, dini itashinda na yeye atachoka, ataiacha dini inaendelea. Kwa hivyo Tuishie hapo inshallah. Walafu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.